Jamani, nawauliza swali wa Tanzania, wakati mnahoji hili jambo, hivi mnaifahamu serikali ya Tanzania ya sasa hivi chini ya Dr. Magufuli? Hivi mnadhani Simba kungekuwa na ujanja ujanja wowote wa kutowekwa ile pesa au mijanja, mipango mipango, tungeachwa? Mohamed asingeulizwa, TAKUKURU angetuacha. Hili jambo serikali ina watch, inajua nini ambacho mpaka sasa hivi bwana Mohamed kwani hajaweka hela, inajua kuna mchakato hujakamilika. Serikali ya Magufuli angetuacha.
Sasa wewe
Kwa hiyo nyie Wasafi ndio muone uchungu sana na wana Simba kuliko serikali ya Magufuli.
Haji umetuambia Haji.
Na kuulizeni swali. Alafu kwanza ngojeni.
Haji wewe mwenyewe ngoja.
Nyie wewe Kitenge usinywe.
Sikiliza bwana.
Kwanza ili jambo mliliibua, lakini mlitakiwa baada ya kujibiwa maswali muendelee sasa na mambo mengine.
Ili tuliache.
Alafu kingine, mimi nimeangalia kwenye mitandao social media, hili jambo linapigiwa debe zaidi na watani wetu kuliko hata Simba wenyewe. Yaani wanaumia na hili jambo eti ni Yanga kuliko Simba.
Mbona wewe jambo la GSM umelishikilia kwamba Mwakalebela nani umelijua kuliko nini?
Ngoja subiri. Subiri nikwambie. Subiri. Kitenge ni hivi, hawa watu wanatakiwa tupongeze kwa namna tulivyoufanya huu mchakato.
Ndio.
Guys, mimi na akili zangu timamu, 1994 kulikuwa na mtu anaitwa George Mpondela Castro. Alileta wazo la kuwa na Yanga kampuni.
Ndio.
Kama mnakumbuka wakati ule vita Yanga kampuni na Yanga asili. Miaka yake na marehemu Mzee Mzimba, babake huyu mpira, na Mpondela, vita ilikuwa kubwa, na ndio kisa cha kina Gulamali kuondoka.
Ndio.
Likashindikana. Wakafanya attempt nyingine ya Tarimba Abasi mwaka 2001 2002, likashindikana.
Ukiwa na mzee Mengi pale.
Na mzee Mies akaja mzee Mengi, Shehi marehemu. Hawa watu wote walishindwa. Tulipofika hapa Simba, tukiwa club pekee Afrika Mashariki, tunatakiwa tupongezwe, na ndio maana serikali ilitupongeza, na aliyetupongeza ni waziri. Hivi bwana mkubwa, mkuu wa nchi hii aone kabisa kwamba Simba inafanywa ujanja, sababu Simba ni taasisi, hata kama sio ya umma, lakini direct ni taasisi ya umma, angetuacha.
Sasa wewe mwenyewe umetuambia
Kwa hiyo bwana, nyinyi Wasafi mlichokifanya ni jambo jema kuliibua, lakini majawabu yake nishatoa. Baada ya hapa nikiwasikia tena mnajadili hili jambo, kwa sababu nishafunga mjadala, case closed.
lifungwe. Leo ndio mwisho.
Leo nimefunga mjadala huu, sitaki kusikia mtu yoyote anazungumza tena hili jambo.
Anazungumzia bilioni 20.
Tutarudi kwako tena.
Tushamaliza.
Sasa sisi swali letu ni moja.
Usirudi sasa hivi.
Tutarudi kwako kuja kuhakikisha kwamba kweli mzigo tayari ushahama.
Wewe umetuambia HajiManara kwamba hii iko kwenye fixed account ya MO Dewji.
Mimi nimezikariri siku 90 mpaka 100 hizi.
Fixed account ni account ambayo huwezi kutoa pesa, hiyo anayowapa anatoa.
Ngoja nikwambie kidogo, hizi fixed kwanza huyu mtu hajui. Hebu naomba mpigie mtaalamu wa mambo ya kibenki akwambie hizo fixed account deposit ziko za aina ngapi. Huyo uliosoma message yake hajui kitu. Ziko za aina nyingi, huyo hajui chochote masuala ya kibenki. Kwa hiyo mwambie akae kimya, asitume tume message, atakuwa mvela huyo.
Kwa hiyo
Huyo mvela.
Bwana Manara, mi sina shaka na hilo ulilozungumza, na kila siku huwa tunaipongeza Simba kwa hatua ambayo imechukua. Ni hatua kubwa sana, si Tanzania tu, mpaka Afrika Mashariki. Lakini shaka inakuja sehemu moja. Wakati Yanga wanalalamikiwa kuto kwenda moja kwa moja katika mfumo na kuwa na kona kona, ni pale tuliposikia GSM kuna mambo wanayoyafanya nje ya mkataba kama kusaidia. Lakini swala hili hili tunakuja kulisikia upande wa Simba ambao tayari tunaamini kwamba walishatoka kwenye mfumo wa zamani kwenda kwenye mfumo mpya, kwamba Mo sasa hivi kuna fedha ambazo anazitoa zipo nje ya makubaliano yenu kwa sababu tu ya utu.
Zipo ndani ya makubaliano. No, no, no.
Zipo nje kwa sababu gani?
No, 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 no.
Haji, zipo nje.
Nilikwambia ni maamuzi ya kikao cha bodi.
Sawa.
Ukisema nje, yale ni makubaliano ya kiungwana ambayo yamefanyika ndani ya bodi.
Sasa
Hii sio ufadhili kama
ipo nje kwa maana gani?
Haina maandishi.
Ipo nje ya mfumo rasmi ambao mnakwenda kuufanya ama mnakwenda kuutimiza.
Sasa hivi nakuza sasa hata ikiwa
Sasa mimi sipingi hapa. Mimi ninachotaka ambacho Simba wanatakiwa kufanya ni kuwatoa shaka wale wote wenye shaka juu ya hili kwamba mfumo kama ulivyosema leo siku 90 bado haujaanza.
bado haujaanza. Kwa hiyo sasa hivi hela mnazopewa mnasaidiwa tu.
Kwa sababu leo tumesikia hapa kwamba Simba Sports Club Limited bado haijawa na account.
Hatusaidiwi. Hatusaidii. Ngoja ngoja. Mnachoshindwa kuelewa jamani, ngoja. Kwanza Mohamed Dewji kama mwanahisa mkubwa mwenye asilimia 49, lakini vile vile mtambue Dewji ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Huyu ni tofauti na labda mlivyomtolea mfano wa GSM. Huyu ni Yaani yeye ndio kiongozi mkuu katika klabu ya Simba.